Baba, nakushukuru kwa neema yako na nguvu zako Mfalme. Asante Bwana kwa kuwa umetupa neema yako, umetupa nguvu yako. Asante Bwana kwa uwezo wako na nguvu zako Bwana. Asante kwa ajili ya kila mmoja mmoja uliyempa neema ukampa nguvu Mfalme. Tunakushukuru Bwana. Asante Bwana kwa siku hii ya leo tena ambayo umetukutanisha sisi watoto wako. Asante Mfalme, tunakushukuru maana umeandikwa ukasema, shukuruni kwa kila jambo. Nasi tunakushukuru Bwana Yesu, tunasema asante kwa nguvu yako na utukufu wako Bwana. Mahali hapa pamejaa utukufu mwingi, mahali hapa pamejaa nguvu nyingi, mahali hapa pamemiminika uwepo wako. Tazama Bwana, tunakushukuru, tunasema asante kwa neema yako. Tazama Bwana, mtu ambaye umempa kibali siku ya leo apate kuunganika nawe. Tazama Bwana, namleta mbele zako, endelea kumpa neema, kumpa kibali, kumpa uweza na nguvu pia. Usimwache wala usimpungukie Mfalme. Nenda naye, mshauri, mwongoze, mtangulie pia Mfalme. Teta nao wale wanaoteta naye, pigana nao wale wanaopigana naye. Shika ngao na kigao Bwana, usimame umsaidie, mpe neema na nguvu Mfalme. Achilia baraka na neema na nguvu na kibali kwa ajili yake. Achilia ulinzi na nguvu kwa ajili yake. Achilia uwepo na mamlaka kwa ajili yake. Achilia kibali chenye baraka kwa ajili yake. Fungua biashara, fungua kazi, fungua ndoa, fungua mtaji, fungua watoto wake, mme wake, roho yake, nafsi yake na kila kitu kinachomhusu. Usimwache wala usimpungukie siku zote Mfalme, katika jina la Yesu. Tazama pia na mimi mtumishi wako ambaye niko mbele zako, ninakuhitaji mahali hapa Bwana. Shuka mahali hapa Roho Mtakatifu, nahitaji uwezo wako, nahitaji nguvu yako, nahitaji neema yako, nahitaji baraka zako, nahitaji nguvu zako, nahitaji uwezo wako, nahitaji neema yako. Tazama mahali hapa Mfalme, tunapokwenda kujifunza neno lako, na kuhitaji mahali hapa Bwana Yesu Kristo, uniongoze Mfalme, nisiongoze mimi mwenyewe neno hili, nisifundishe mimi mwenyewe neno hili, nisihubiri mimi mwenyewe neno hili, bali we Roho Mtakatifu ukahubiri, bali we Roho Mtakatifu ukazungumze, bali we Roho Mtakatifu ukanene, bali we Roho Mtakatifu ukaseme na mtu wako Mfalme, bali we Roho Mtakatifu ukanene yale ambayo umeyakusudia kuyanena siku hii ya leo, bali we Roho Mtakatifu ukayazungumze yale ambayo umeyakusudia kuyazungumza siku ya leo. Nahitaji uwepo wako, nahitaji nguvu yako. Tazama kwa mamlaka yako na nguvu zako ulizonipa, ninatisha kila nguvu zozote zilizojiandaa, natisha kila mapepo wote wa mashetani wote waliojiandaa kwa ajili ya ibada hili, waliojiandaa kwa ajili ya neno hili. Ninavunja na bomoa na pasua pasua vipande vipande kwa jina la Yesu, na naalika uwepo wako na nguvu yako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu sema amina yenye nguvu. Ongeza tena amina yenye nguvu kwa jina la Yesu. Oh, nikushukuru sana wewe ambaye unaendelea kunifuatilia pamoja na kuunganika na mimi kwenye maibada haya ambayo ninayo wiki hii, ambako kama nilivyokuambia kuanzia hapo mwanzo nilipoanza, tutakuwa tuna maibada pamoja na mafundisho ya kuyafungua malango ambayo yamebaki katika mwaka huu wa 2025, ambapo nilikuelezea nikasema kwamba malango ambayo tulionayo ni miezi ambayo imebaki, ambayo ni mwezi wa 9 na mwezi wa 10 na mwezi wa 11 na mwezi wa 12, ambayo ni malango ya mwezi ya miezi hii pamoja na yaliyosimamishwa katika mwaka huu wa 2025, ambako kwenye malango hii yamegawanyika kwenye makundi mbalimbali, ambako tunapata saa, dakika, sekunde, yote hayo ni malango. Ukitaka kuamini hilo, ndo maana utakuja kuangalia, utakuta ulikuwa na mtu hapa anaongea vizuri, Anafanya biashara yake, anatembea, yuko vizuri, anaongea vizuri, lakini baada ya dakika, baada ya sekunde, baada ya muda unaokuja utakuta amepelekwa hospitalini au utakuta amekufa na alikuwa vizuri. Kwa sababu gani? Ni ishara ya kwamba katika hiyo dakika, katika hizo sekunde, katika huo muda ni marango ambayo yapo mbele yake. Kwa hiyo sasa, katika hayo marango yako yakoje ndani ya maisha yako? Haleluya! Katika marango hayo yako yakoje ndani ya maisha yako? Unafanya biashara, unapita dakika ngapi? Zinapita dakika ngapi unapata wateja? Unaona, Manake kwenye dakika hizo ndizo wanapatikana wateja, kwenye sekunde hizo ndizo wanapatikana wateja, kwenye saa hizo ndizo wanapopatikana wateja. Maana yake ndiyo malango sasa hayo. Ndiyo nami leo nakwambia kwamba ni muda wa kuyafungua malango ambayo yamebaki, tumebaki nayo katika mwaka huu wa 2025 kama Bwana ambavyo amesemezana nasi na kunipa maono haya ili tuweze kusimama kwa ajili ya kutengua yale mambo mabaya ambayo maadui wametupangia katika malango haya ambayo yamebaki. Tutakwenda kuvunja na kubomoa kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo ninavunja kila mashetani wote, kila nguvu ya giza yoyote, kila roho za uchawi na uganga zilizojiandaa kwa ajili ya maisha yangu kwa damu ya Yesu Kristo, kila mapepo waliofunga malango yangu kwenye saa, kwenye dakika, kwenye sekunde, kwenye siku, pamoja na miezi, pamoja na mwaka huu, ninavunja kwa jina la Yesu. Kila malango yangu ninayafungua kwa jina la Yesu. Roho za ukengeufu ninazivunja na kuzibomoa kwa damu ya Yesu. Enyi mashetani, enyi mapepo, enyi majini, enyi majoka mliojiandaa, ninawavunja na kuwabomoa. Roho za uchawi, roho za uganga.